Taarifa zetu, zaidi ya wabunge wa zamani 15 kutoka eneo la Meru wamefanya kikao na kinara wa upinzani Raila Odinga na kuapa kuunga mkono juhudi za kuliunganisha taifa na vita dhidi ya ufisadi ambavyo vinaendeshwa na Rais Uhuru Kenyatta. Kundi hilo linalojiita Meru Handshake Forum aidha limeunga mkono uhusiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, wakisema utachangia utangamano na udhabiti wa taifa. Shadrack Miti anaarifu.
Umuhimu wa kuliunganisha taifa, maendeleo na vita dhidi ya ufisadi ni baadhi ya mambo makuu yaliyojadiliwa kwenye mkutano baina ya kinara wa upinzani Raila Odinga na viongozi kutoka eneo la Meru. Kuu zaidi ilikuwa msisitizo kuhusu haja ya viongozi wote nchini pasi na kuzingatia miegemeo ya siasa kuunga mkono salamu za maridhiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga.
They have expressed their full support for the Building Bridges initiative. This is now a formal forum that is going to help to mobilize the people of that region in support of what is being done to unite the people of Kenya so that we can be able to realize the Kenyan dream.
Mkutano huu umefanyika taifa linaposhuhudia mwamko mpya katika vita dhidi ya ufisadi. Kumekuwepo na minong'ono kwamba baadhi ya wabunge na viongozi katika chama cha Jubilee wameonekana kwenda kinyume na msimamo wa rais. Na sasa kundi hili linalowahusisha wabunge wa zamani na wafanyabiashara waliwataka viongozi wote kwenye chama cha Jubilee kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika juhudi zake za kuukabili ufisadi.
Mr. President, cleanse Kenya. That will be your best legacy. Loans of graft shouldn't win.
Kauli sawa na hizo zilitolewa na katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini Francis Atwoli, anayedai wapo wanasiasa na viongozi serikalini wanaokwenda kinyume na rais katika mchakato wake wa kuliunganisha taifa na kuukabili ufisadi.
Lazima tusupport Uhuru atoe hawa watu wachache hapa juu ambao wanatumia rasilimali ya nchi vibaya, ili ile inabaki inaweza kucirculate kuangalia mambo ya infrastructure, elimu, afya na kuattract wale watu wawekezaji. Mwekezaji hawezi kupeleka mali yake pahali kuna ufisadi.
Atwoli aidha amemtaka mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuanzisha uchunguzi kuhusu madai ya ubadhirifu wa takriban shilingi bilioni 8 kutoka hazina ya NSSF.
Na nimesema pia DPP anataka aje afanye investigation, tuka order forensic audit. Forensic audit imeonyesha wiki moja watu walikuwa wanalipa karibu bilioni 1 one week, na watu bado wako wanatembea. Tumesema lazima waje waangalie. Mimi nilisema NSSF, sikusema NHIF jana. Nilisema NSSF because niko na evidence. Siwezi kusema pahala ambapo sina evidence. Niko na evidence ya kuonyesha hata kama ilikuwa ni payment. This was an abuse of office.
Atwoli anadai fedha hizo zilipunjwa kati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2015 wakati yeye na mkurugenzi mkuu wa shirikisho la waajiri nchini Jacqueline Mugo walipokuwa wametimuliwa kutoka bodi ya usimamizi wa NSSF. Shadrack Miti, KTN News.
Na wasafiri ambao hutumia magari ya uchukuzi wa umma watalazimika kulipa nauli zaidi kuanzia mwezi ujao. Nauli ya uchukuzi wa umma inatarajiwa kuongezeka punde tu serikali itakapoongeza asilimia 16 ya ushuru wa bidhaa za mafuta. Hapa jijini Nairobi, nauli inatarajiwa kupanda kwa shilingi kati ya 10 na shilingi 30. Hatua hii itasababisha bei ya mafuta ya petroli kupanda hadi shilingi 130 kwa lita hapa Nairobi. Na aliyekuwa afisa mkuu wa fedha katika kaunti ya Nairobi Jimmy Kiamba ameachiliwa kwa dhamana. Kiamba na wengine 6 waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 baada ya kukosa kupata fedha hizo kwa wakati wiki jana. Watafikishwa tena kizimbani mwezi ujao kujibu mashtaka yanayowakabili.
Court.
Jimmy Kiamba na wenzake 6 walifikishwa mbele ya hakimu Lawrence Mugambi mapema hii leo. Mugambi aliwakashifu washukiwa hao kwa kutojiwasilisha kwa tume ya kupambana na ufisadi EACC.
It is not convincing for the defense, in my view, to say that all these attempts to have the accused present themselves as required went completely unnoticed, whether by them or their advocates.
Hata hivyo, wakili wao wamekanusha madai kwamba wateja wake walikosa kujisalimisha kwa tume ya kupambana na ufisadi. Aidha, amesema jumbe zilizowataka watuhumiwa kujisalimisha ziliwasilishwa kupitia vyombo vya habari na kuitaka mahakama kufafanua iwapo hiyo ndiyo njia halali.
To comply with the court order where we can comply. But in equal measure, where a ruling sets a precedent that infringes on the personal rights of the accused, we are also obliged to test that ruling in a superior court.
Vita dhidi ya ufisadi vinazidi kushika kasi nchini, huku aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero akifikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya ubadhirifu wa fedha na njama ya kuilaghai kaunti ya Nairobi milioni 213. Kidero aliachiliwa kwa dhamana ya milioni 2 pesa taslim. Mary Mwoki, KTN News.
Na maabara ya kisasa ya kupima virusi vya ukimwi imezinduliwa katika taasisi ya utafiti wa matibabu KEMRI hapa Nairobi. Kituo hicho ambacho ni cha pili baada ya maabara kama hiyo kuzinduliwa mapema mwaka huu mjini Kisumu, kitakuwa na uwezo wa kuwapima zaidi ya Wakenya milioni 1 virusi vya ukimwi kila mwaka.
Stunning success to see how the NHIF has taken off over the last 2 years. And I said it earlier today, there is no way to take care of healthcare for individuals, not in Kenya and in no other country in the world, also not in Switzerland where I come from, without some type of insurance system. And Kenya is leading the way here for the region overall by having had the courage to go for such a program. And it is extremely gratifying to see how this program is evolving and how it has evolved over the recent past. And I have no doubt that this is the way forward to even further improve healthcare delivery in the country and provide benefits to patients. So again, thank you very much for being part of this project, of being able to contribute to healthcare together with our partners. And thank you for the foresight and the vision to take this to the next level in the country.
Jamii mbalimbali zinazoishi katika kaunti ya Taita Taveta zilijumuika na wenyeji kusherehekea siku ya utamaduni kwa kuonyesha mitindo tofauti. Mwanahabari wetu kutoka Pwani Francis Mtalaki alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Haya sio maandamano bali ujio wa mgeni. Usiku kucha watu wenye mila na tamaduni mbalimbali wanaoishi katika kaunti ya Taita Taveta walijumuika na wenyeji ambao ni Wataita na Wataveta kumiliki ngoma ya utamaduni, kila mmoja akieneza ujumbe mtaani Voi. Ilipowadia wakati wa kuonyesha weledi wao, mwazindika ngoma kutoka jamii ya Wataita ikatawala. Wazee kugeuka na kuwa vijana, wasichana na wanawake pamoja na vijana wakatangamana, usijali mavazi, bora ngoma itambae. Wanavyoicharaza ngoma ndivyo kila mmoja aliyehudhuria alivyojipata kuzama ndani ya tamaduni na kujikumbusha uzuri na utamu wa historia za mababu waliokuwa wakimiliki himaya hizi. Kisha ukawadia wakati wa mviringo, wanawake wakawa mstari wa mbele kuwaacha waliofika kushuhudia tamasha hizi za kitamaduni vinywa wazi. Na siku zote palipo na mgeni, jamii kama vile Wamasai wanaoishi katika kaunti ya Taita Taveta na wakaamua kutifua kivumbi.
Wakiwa wamevalia mavazi ya kitamaduni, wasichana kwa vijana wakaruka na kupaa, tamaduni ambayo ni nadra kwa wengi kuifanya. Mpango mzima kisha ukashirikisha jamii ya Wasomali kutoka kaskazini mwa Kenya wanaoishi na kujua nyumbani ni Taita Taveta, sio makofi na kurukaruka kwa mpigo. Wote waliokuwepo wakashauriwa kudumisha mila na tamaduni kwa umoja wa jamii na Wakenya kwa ujumla.
Tumeweza kutambua tamaduni zetu, tumeweza kujua Mwazindika inachezwa vipi, tumeweza kuona ndugu zetu wa kutoka Taveta, kwa vile kaunti yetu ya Taita Taveta iko na makabila yote 42 plus.
Furahi sana nikiona vijana, watoto wadogo wakienjoy, wazee, na hiyo ndio tutakalo tu tukifanya. Maanake umetuleta karibu. Tumeona kabila zote hapa, kila mtu amekuja akajienjoy, na tunafaa tuendelee kuishi hivyo. Utamaduni unatuleta karibu ili tuweze kupendana kama makabila. Maanake ukiangalia mji wetu wa Voi tuko wengi, kabila ni nyingi. Kupitia kwa utamaduni wetu ndio tutaweza kukubaliana, kupendana na kufurahiana.
Tamaduni zetu ni lazima tuzienzi, ni lazima tuenzi tamaduni zetu, haswa hapa Taita Taveta tuko makabila mbalimbali, na tunachukua siku kama leo ya culture ama ya tamaduni kuweza kuhubiri amani, kwa sababu tamaduni zetu zinatuleta pamoja,
Ikiwa ndio mara ya kwanza kwa kila jamii kuhusishwa, kiu cha kuboresha uhusiano na kujifunza tamaduni tofauti zilikuwa wazi. Warsha hii pia inatazamiwa kuandaliwa pia katika miji mbalimbali, hasa katika maeneo bunge yote manne yaliyoko katika kaunti ya Taita Taveta, kwani jamii ya Wataita na Wataveta imelaumiwa kusahau mila kutokana na ulimwengu wa utandawazi.
na tamaduni pia zinaenda pamoja na maadili. Tamaduni zilikuwa na maadili mazuri. Siku hizi tumeingia katika maisha ya kidijitali. Watoto wetu wanaishi maisha ya kidijitali. Kwa hivyo tukiwa na warsha kama hii, watoto wetu wanakuja na wanapata fursa ya kuona tamaduni mbalimbali.
Na tukiweza kukutana hivi wakati wa utamaduni, nafikiri italeta urafiki, italeta utalii na utaleta uwiano katika nchi yetu ya Kenya na Taita Taveta.
Francis Mtalaki, KTN News, Taita Taveta.
Na gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang pamoja na seneta wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi wamesema ipo haja ya viongozi ndani ya chama cha Jubilee kufanya kazi pamoja ili kutimiza ajenda nne za Rais Uhuru Kenyatta zitakazoendelezwa na naibu wake baada ya mwaka 2022. Wakizungumza katika eneo la Lessos, kaunti ya Nandi, Gavana Sang na seneta Wamatangi wamesema watakuwa mstari wa mbele kuhubiri maendeleo nchini na kutangaza uwiano na utangamano katika kila pembe ya nchi.
Hii maneno ya handshake tunajua ni mambo ya kusaidia kupatia sisi nafasi ya kufanya kazi ya the Big Four agenda, na sisi kama viongozi haswa katika governor katika kaunti ya Nandi naunga mkono mambo ya ama policy na implementation ya Big Four agenda, tukijua ya kwamba hiyo itakuwa legacy ya Uhuru Kenyatta na pia hiyo itakuwa scorecard ya William Ruto wakati ataomba kura 2022.
Tunaulizana ikifika 2022 itakuwa namna gani? Ya kwanza, jawabu ya kwanza ni kwamba kipimo kile ile itawekwa na wananchi wa Kenya ni kwamba Jubilee imetimiza yale mambo tuliyosema kama viongozi, na kama tumetimiza basi tutawekwa kule ndani na tutarudishwa. Ya pili na ndio ya mwisho, sisi tuko na utaratibu, tuko na mpango, na sijui hii wasiwasi inatokanga wapi. Tuliongea mwaka wa 2013 tukasema ya kwamba tutatembea tufike kule, na tukimaliza hii miaka 10 tuko na kiongozi mwenye tumesema hata, I mean, ikiwa wewe ni ndugu na umetoka sasa kwa uongozi, si yule anakufuata ndiye anakuja juu ama namna gani watu wangu?
Hakuna taswishi bwana. Nilisema hii ni kama mlolongo bwana. Ikifika wakati wako sasa, ukiondoka mwenye anafuata wa pili ndiye anakuja pale juu. Mimi nataka niwaambie viongozi wa hapa, wananchi wa hapa, sisi kama wa Kenya, sisi kama jamii hatuna taswishi hata siku moja. Tunajua ya kwamba rekodi ya Jubilee inafaa na inatosha kumweka kiongozi wa Jubilee ambaye atafuatilia, ambaye ni William Samoei Ruto.
Na tuelekea nchini Tanzania ambapo pigo jingine kwa upande wa vyama vya upinzani nchini Tanzania baada ya mbunge wa chama cha wananchi CUF Zuberi Kuchauka kujivua wanachama na kutorokea CCM, ikiwa ni siku mbili tu zimepita baada ya kiongozi mwingine wa chama hicho cha wananchi kujivua wanachama na kujiunga na CCM. Rajab Hassan anaeleza zaidi katika taarifa ifuatayo.
Wimbi la wapinzani kujiunga na chama hiki tawala halijakoma. Mapema leo mwanasiasa mbunge wa Liwale, eneo la kusini mwa Tanzania, kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF, Zuberi Kuchauka ametangaza rasmi kukitosa chama chake na kuhamia CCM.
Kuanzia sasa hivi mimi sio mwanachama tena wa chama cha wananchi CUF. Hivyo basi, kwa mtazamo huo maana yake ni kwamba nyadhifa zote ambazo nilikuwa nazo ambazo nilizipata kupitia chama cha wananchi CUF zitakuwa zimeondoka.
Changu nikalie tena bwana, nilikuwa nimekuazima kidogo.
Katibu mkuu wa CCM Bashiru Ali amesema CCM imezidi kujiimarisha katika kutekeleza ilani yake na kinachoendelea ni matokeo ya jitihada zake chanya.
Bila chombo imara na madhubuti cha kisiasa katika nchi zetu za Kiafrika, ajenda yoyote ya maendeleo inayogusa walio wengi haiwezi kufanikiwa. Na nadhani hii ni changamoto pia kwa vyama vya upinzani kujipanga. CCM ya leo sio ya jana.
Wadadisi wa siasa nchini wanatarajia wapinzani wengine kujiunga na CCM, japo ni vigumu kufahamu nani atafuata baada ya Zuberi Kuchauka. Idadi kubwa ya wanasiasa kutoka upinzani wanaohamia katika chama tawala inaibua swali iwapo kuna upinzani wa kweli nchini Tanzania. Siku mbili zilizopita, Julius Mtatiro, kiongozi wa chama cha wananchi CUF, alitangaza kujiunga na CCM, na viongozi wengine wa upinzani waliojivua wanachama na kuhamia CCM wote wamekuwa na sababu zinazofanana: kuunga mkono juhudi za Rais Daktari John Pombe Magufuli. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.